Ore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi, usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.
Yes, kama utakuwa ni mfuatiliaji wa mambo ambayo yanatokea kwenye mitandao ya kijamii bwana, utakuwa umekutana na maneno ambayo walikuwa wanatupiana. Hapa namzungumzia Mwijaku, lakini pia upande mwingine bwana alikuwepo ni Zuchu. Lakini mwisho wa siku mambo yakawa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wakaingilia kati. Mwisho wa siku Diamond Platnumz Mnyamwezi mwenyewe akawa ameingia pale akatupia neno, lakini mama Zuchu mwenyewe ambaye ni Khadija Kopa hakusita kumjibu Mwijaku kuhusiana na kitu ambacho alikiposti kwenye ukurasa wake baada ya kuwa ameposti picha za watu watatu. Hapa namzungumzia Masha Love, lakini pia upande wa pili akamposti Gigy Money na mwisho wa siku akamposti Zuchu mwenyewe, afu kaandika caption ambayo ilikuwa inasomeka hivi: kama mnatupiana maneno kama haya kwa mitandao, mwisho wa siku mkija kukosa wanaume wa kuwaoa msije kumlaumu mtu yoyote. Lakini Khadija Kopa hakusita kuja kumjibu Mwijaku na kumwambia kuwa wewe unaendekeza sana kwenye masuala ya kuolewa. Je, wewe mbona hujaolewa? Tunasubiri na wewe uolewe kwa sababu tunajua mpaka sasa hivi unalelewa na mwanamke. Na Mwijaku na yeye hakusita bwana, baada ya kuwa ameita waandishi wa habari, akaamua kumchanikia, akaamua kufunguka ya rohoni kuhusiana na kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, akamzungumzia vibaya ambaye alikuwa ni Khadija Kopa. Hapo ndipo wadau mbalimbali wa mziki, lakini pia watu wakubwa wakaingilia sakata hilo. Hapa namzungumzia Steve Nyerere, naye akaja comment pale, watu ikaonekana hawajapendezwa na kitu ambacho Mwijaku ameweza kuzungumzia kwa mama yake Zuchu bana. Sasa leo kurasa wake official Mwijaku bana ameposti moja kati ya clip ambayo alikuwa nyumbani kwa Khadija Kopa. Mwisho wa siku ikaonekana kama lile swala limeisha, na mtu ambaye amekuja kuunganisha hili jambo bwana sio mwingine ni Steve Nyerere, moja kati ya watu ambao tumeona hivi karibuni amekuwa kwenye mambo mengi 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 sana, lakini pia amekuwa kwenye misiba misiba mingi sana, kama anavyokuwa na sifa fulani kuwa yeye kwenye mambo ya kukusanya misiba anaongoza zaidi. Sasa leo bwana amekutanisha vigogo wawili hapa, namzungumzia Mwijaku lakini pia na Khadija Kopa ambao hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii walikiwasha kinoma noma. Lakini pia bwana kuna moja kati ya caption ambayo ameandika alivyoiposti Mwijaku, alivyoposti hii video akaambatanisha na caption ambayo inasomeka hivi: tukutane peponi, wanyenyekevu kama sisi tumebaki wachache sana. So mwingine ni Mwijaku, kipenzi cha Watanzania, tumemaliza mama yangu. Akamtagi pale official Khadija Kopa. Inaonekana kuwa Mwijaku amelizika kabisa kumsamehe Khadija Kopa, na Khadija Kopa mwenyewe ukiangalia kwenye hii video ambayo nimekuwekea hapo, inaonekana kuwa ameyamaliza moja kwa moja, hakuna mtu mwingine ambaye anamdai mwenzake. Lakini pia amekaa yeye, lakini pia amekaa hapo na Steve Nyerere anatoa maoni. Kama ukiona official Zuchu amekuboa bwana au amekuzi kwa namna fulani, hebu njoo usema kwa mama hapa, mama atakusikiliza. Mambo ya kutupiana maneno kwenye mitandao ya kijamii ni kitu ambacho sio kizuri. Lakini pia nikaona nipitia kwenye comment nijue walimwengu wanasemaje baada ya kuwa hawa wawili bwana wamesameana, sababu wengi walikuwa wanafaidi sana maneno ambayo wanatupiana kwenye mitandao ya kijamii. Mmoja kati ya watu ambao amekuja comment kwenye ukurasa wa Mwijaku bwana, wa kwanza kabisa baada ya Mwijaku post hii clip sio mwingine ni Gala B. Anasema hivi: mnamsumbua sana mama yangu, akaweka pale emoji fulani hivi kama analia. Gala B anaona kama vile Mwijaku alikuwa anamsumbua mama Khadija Kopa mwenyewe ambaye hivi karibuni bwana ametikisa sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kuna huyu hapa anakuambia Mwijaku, huyu mama amekusamehe, lakini wewe mbona kama vile una act vile. Lakini kuna huyu hapa mwingine anakuambia ila Mwijaku una uhakika umemsamehe huyu mama, akaweka pale emoji za kucheka. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wamekuja kudrop kwenye page yake ya Instagram ya Mwijaku baada ya kuwa amepost hii clip ambayo nimekusogezea hapo Mwanabina Update. Lakini pia na wewe una comment yako ambayo unataka kushare na sisi tuweze kufahamu.
Baada ya kuona hii clip ambayo Mwijaku ameiposti, unaona kuna msamaha hapo au Mwijaku ana act kama comment ya mdau fulani ambaye amekuja comment kwenye ukurasa wake. Lakini pia bwana Mwijaku jana alikuwa amekiwasha kinoma kule Zanzibar, alikuja na lisingeli lake bwana. Kama unavyojua Mwijaku tulishamzoea maneno maneno kwenye mitandao ya kijamii, lakini jana amekuja kutikisa vitu vingi sana baada ya kuwa ameachia ngoma lake la singeli ambalo lilikuwa limetikisa sana. Kama unavyojua jana walikuwa na show yao pale maeneo ya Zanzibar, lakini pia wasanii waliweza kuwepo wengi sana. Hapa namzungumzia Baba Levo, Mwijaku, lakini pia alikuwepo mzee wa Enjoy, sio mwingine, hapa namzungumzia Jux, lakini pia alikuwepo King Kiba, lakini pia alikuwepo Harmonize na wasanii wengi kibao akina Ommy Dimpoz waliweza kufanya show yao pale maeneo ya Zanzibar, lakini mambo akaenda. Lakini leo Mwijaku inaonekana alikutana na Khadija Kopa wakayamaliza nini ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini mwisho wa siku wakakaa chini wakaongea kama watu wazima, na Mwijaku anaonekana kabisa amelizia. Kama ukiangalia hii video inaonekana ni mtu ambaye amekubali kabisa msamaha, lakini pia na Khadija Kopa amemsamehe mtoto wake wanavyosema yeye bwana, vitu kama hivyo. Lakini pia kwenye mtu ambaye alikuwa anashoot hii video watu na comment kuwa anaweza kuwa ni Zuchu vile. Kwa hiyo mambo yameisha kabisa haya. Lakini pia naona comment yako drop hapo, mimi nitarudi kusoma comment yako ambayo utakuwa umeandika, utakuwa umetisha kinyama.
Kwa niaba ya Watanzania wazazi wote nchini nimeomba radhi, na leo nipo na mama yangu na deka hapa, amenisamehe. Wallahi Firdausi hiyo naiona. Amin ya rabbil alamin.
Makofi kwa Steve Nyerere.
Mimi nasema hivi, tufanye tulikuwa tunatukanana, tunani kitu sisi wazazi.
Kabisa.
Lakini kikubwa kuja huyu ni mama kwako. Ukiona yule binti kakukosea, kakukera, shtaka lake kubwa linafikia wapi?
Exactly.
Hapa. Umeshana hata sisi tunamjua mama yako mzazi, kipenzi cha watu. Tunamuona kwenye mitandao. Lakini tusifikie wakati tukatukanana mpaka tukamkera yule mama, au wawe sehemu ya kukimbilia kutusuluhisha. Nimependa wewe ni mwanaume mzuri, mtu anayejua kuomba msamaha anapokosea, huyo ni sifa kwa Mwenyezi Mungu. Na nikushukuru mama kwa upendo wako, asante kwa neema zako. Mwenyezi Mungu akubariki.
Tupige picha basi tumesimama.
Kwa niaba ya mpiga picha, naomba mpe fine mamangu japo.
Kwa niaba ya isha mashauri.
Bana, habari za muda huu Mtanzania. Mimi naitwa Said Said Rolex comedian, handsome comedian, comedian pekee ambaye ni smart wa muda wote. Mara nyingi nikiwa YouTube mimi channel yangu pendwa ni moja tu, ni BinaTV. Kwa ingia BinaTV, hakikisha umesubscribe, bonyeza notification, usiache kucomment, utakuwa wa kwanza kupata video zetu kali kabisa. Hii ni BinaTV na mimi ni Said Said.